Naitwa Asmani Salum Makuka kutoka katika wakala wa usajili na leseni maarufu BRELA. BRELA ni wakala ambaye anajishughulisha na kutoa usajili wa majina ya biashara, lakini pia usajili wa makampuni, lakini pia usajili wa alama za biashara, lakini tunatoa leseni daraja A na pia tunatoa hataza ambazo ni uvumbuzi wa kitu kipya, lakini pia tunatoa huduma ya usajili wa viwanda vidogo na vikubwa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kufanya usajili wa papo kwa hapo. Na maana ukija hapa ukitaka usajili wa kampuni, hapa hapa utapata cheti, lakini pia ukitaka usajili wa majina ya biashara, hapa hapa utapata cheti. Lakini pia ukitaka huduma, usajili wa alama ya huduma au biashara, hapa utasaidiwa kufanya huduma za awali, lakini utasubiri muda wa siku 90 ili uweze kupata cheti chako cha alama ya biashara na huduma. Lakini kwa vyeti vya alama, vyeti vya majina ya biashara unapata hapa hapa, vyeti vya makampuni hapa hapa, leseni daraja A unapata hapa hapa. Kwa hiyo kubwa tunahamasisha wananchi waweze kuja, ukiondoa usajili, lakini pia elimu ya kujua kwamba alama ya biashara ni nini, inakaa sehemu gani katika biashara, ili mtu uweze kutofautisha kati ya alama ya biashara na jina la biashara, lakini pia na kampuni, kwa sababu muda mwingine wananchi wanakuwa wanachanganya hivi vitu. Kwa hiyo tupo hapa pia kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo kama wote waliokuwa katika maonyesho haya na wananchi ambao wapo karibu waweze kufika katika eneo hili ili waweze kuipata hii fursa, kwa sababu fursa ya kuwasaidia watu kusajili papo kwa hapo mara nyingi huwa tunaifanya katika maonyesho. Ukija ofisini tutakuelekeza tu jinsi ya kufanya, kwa sababu huduma zetu ziko mtandaoni. Ili wewe uweze kupata jina la biashara inabidi tuwe na namba ya NIDA na email ambayo ni barua pepe na 20,000, kwa maana unaweza kupata jina lako la biashara hapa hapa. Watu wengi wanauliza kwamba kuna umuhimu gani wa kufanya usajili wa jina la biashara au kampuni. Ni muhimu kwa sababu ili wewe mfanyabiashara uweze kutambulika lazima ujirasimishe. Na wa kwanza kabisa katika kurasimisha biashara ni sisi BRELA. Kama unavyoona mtoto anazaliwa anaenda RITA, anaenda kuomba cheti cha kuzaliwa, na wewe mfanyabiashara ili uweze kutambulika lazima uje BRELA uje kupata cheti chako cha jina la biashara au kampuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika maonyesho haya ya wajasiriamali. Uzito mkubwa kwanza ni uelewa, uelewa kwa maana ya kujua umuhimu wa usajili wa biashara. Kwa hiyo ndio maana tupo hapa kuwaambia watu kwamba biashara ni muhimu kuisajili, kwa sababu ili wewe kama mfanyabiashara uweze kukua lazima ujirasimishe. Utakapojirasimisha unaweza kuingia tenda na makampuni tofauti tofauti, lakini pia unaweza ukapata fursa za mikopo katika taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya mikopo, lakini utambuzi wa bidhaa zako. Kwa hiyo ndio maana tunasema watu muhimu waje kujisajili. Hiyo ni changamoto ya kwanza, umuhimu wa mtu kuweza kuelewa kwa nini nisajili jina langu la biashara au kampuni. Lakini changamoto nyingine kutumia mfumo, kwa sababu watu wengi wanajua kutumia mitandao kama WhatsApp, Facebook na vitu vingine, lakini mtu ukimuuliza una email anakwambia email sina, lakini hapo hapo simu yake ina WhatsApp, ina Facebook. Kwa hiyo ina maana ni uelewa, kwa sababu ukiangalia hizo email, yani ili uweze kupata huduma ya WhatsApp na Facebook na nyingine lazima uwe na email. Lakini mtu ukimuuliza email anasema sijui, sina. Kwa hiyo tupo hapa pia katika kutoa elimu zaidi ili watu waweze kupata huduma hizi za usajili na kurasimisha biashara zao. Hataza ni haki ya kisheria anayopewa mvumbuzi. Na huo uvumbuzi ni uvumbuzi wa aina gani? Ni uvumbuzi unaohusiana na mambo ya teknolojia ambao unakuja kutatua tatizo katika jamii husika. Kwa hiyo sio tu uvumbuzi yoyote, kwa maana watu wanaweza wakachanganya kati ya uvumbuzi na ugunduzi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ugunduzi kitu tayari kipo. Wewe mfano umeenda kugundua mlima Kilimanjaro, umeenda kugundua sio fuvu, hiyo umegundua. Lakini uvumbuzi ni kitu ambacho hakipo, wewe ndio unakifanya kiwepo. Simu haikuwepo, wa kwanza akaja akagundua simu button, mwingine akaja akagundua, mwingine akaja sio kugundua, akavumbua smartphone. Kwa hiyo maana yake kila siku watu wanavumbua vitu. Kwa hiyo kitu kikubwa tunawaambia wale wote ambao wanafanya uvumbuzi wa vitu tofauti tofauti, Pia kwenda katika mitandao kama Google kuangalia database za hizo hataza ambazo wanasema patent database. Ukiandika hivyo utaona vumbuzi mbalimbali, lakini pia itawasaidia wabunifu wetu wa nchini kuweza kutumia zile vumbuzi ambazo zishakwisha muda wake wa kulindwa, wao kuweza kuendeleza pale ambapo wenzao walipoishia, na ndio nchi tofauti tofauti duniani zinaendelea kwa sababu hiyo. Tunawaambia wananchi wote karibuni, na maana kwa wale ambao wenye biashara zao hawajasajili waje hapa waweze kusajili, lakini kwa wale ambao wanataka tu kupata elimu ili siku akija kutaka kufanya biashara aweze kujua kwamba anawezaje kutumia mfumo wetu, sisi tupo pia hapa kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. Kwa sababu leo unaweza kuona hauna umuhimu, lakini kesho ukitaka kufanya au ndugu yako akitaka kufanya, utaanza kutafuta watu wengine. Mwisho wa siku watu wanapigwa hela nyingi, labda kusajili na biashara, mtu anaweza akaambiwa labda milioni, unaona kila sasa uelewa. Lakini ukija hapo utaelewesha jinsi gani unaweza kusajili, jinsi gani unaweza kutumia mfumo. Kwa maana hiyo ni faida kubwa kwako wewe na kwa watu wa karibu wanaokuzunguka. Mwitikio kwa tuna especially kwa maonyesho haya ambayo tulikuja hapa, kwa maana kama ukitembea unaona mabanda mengi ambayo yanatoa huduma kama sisi za mabanda tofauti tofauti ambayo yanatoa huduma za usajili na vibali vingine vya kiserikali, unaona kwamba wateja wengi wapo katika sehemu yetu sisi. Kwa ina maana mwitikio ni mkubwa, kwa sababu watu wengi wanataka kuelewa jinsi gani anaweza akasajili biashara yake, jinsi gani anaweza akalinda alama yake ya biashara. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza, tuna mitandao ya kijamii, wanaweza mtu kama ana tatizo akatuma message na akajibiwa kwenye Instagram, kwenye Facebook akiandika BRELA, kote huko tupo. Lakini pia YouTube tuna makala tofauti tofauti jinsi gani mtu akuweza kufanya usajili wa alama, makampuni. Maanake sio tu YouTube unaenda kumsikiliza Diamond na wasanii wengine wengine. Kwa maana mule ukienda utapata jinsi gani ya kuweza wewe kusajili, umuhimu na elimu nyingine kuhusu mambo ya usajili wa alama na kurasimisha biashara. Neno langu kwa wananchi, kikubwa inatakiwa tufanye usajili ili tuwe rasmi, na pia wananchi wengine ambao wanatumia bidhaa zetu waweze kuwa na fahari na kuwa na utambuzi wa bidhaa zetu kwa sababu ya kuwa tayari amezirasimisha rasmi katika mfumo. Kwa sababu mwananchi yote tu akitaka kujua umesajiliwa, akiingia mtandaoni leo hii anajua huyu kasajiliwa, huyu hajasajiliwa. Mwananchi yote anaweza akaangalia katika mtandao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.